Sana na ametupa vingi tu mawazo mbalimbali kuelekea tarehe 26. Kwa hiyo pia tunamshukuru kwa uwepo wake hapa, kwa kutoa muda wake. Atatuia radhi kwa kuzuia muda wake huu, najua ana mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo tunamuomba tu kwa muda huu mfupi basi kutekeleza zoezi hili, baada ya hapo tutampa ruhusa. Kwa hiyo tunakushukuru sana mheshimiwa. Lakini jingine ni kwamba ni kutoa taarifa kuwajulisha Watanzania kwa ujumla wake kwamba Mafia Boxing Promotion tumeandaa mapambano ya nguvu kabisa siku ya tarehe 26 mwezi huu wa 12 kwenye viwanja vya Superdome pale Masaki. Kwa hiyo Watanzania tunawapeni habari hii. Hii ni knockout ya mama. Knockout ya mama phase 1 ilifanyika hapa kwenye ukumbi wetu huu wa Magomeni tarehe 5 mwezi wa 10, lakini phase 2 tutaifanya pale Superdome Masaki. Tunawajulisha Watanzania kila mmoja alifahamu hili. Tarehe 26 mwezi huu wa 12 kutakuwa na knockout ya mama. Tukisema mama tunamaanisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa nini tunaita knockout ya mama? Hii ni support ambayo Mheshimiwa Rais tumeona mengi kayafanya mazuri kwenye kipindi chake hiki. Amekuwa na hamasa kubwa sana katika upande wa michezo. Kafanya mapinduzi makubwa sana kwenye tasnia hii ya michezo. Wenzake waliopita walifanya kwa kiasi chao, lakini yeye kafanya kwa kiasi cha juu zaidi. Ni deni ambalo Mheshimiwa Rais ameliweka kwetu sisi wana michezo. Tunamlipa nini? Sisi kama Mafia Boxing Promotion, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukaona tuje na moja ya kitu ambacho pengine kitaleta hamasa kwenye tasnia hii ya ngumi, lakini pia kwa uchache walau kumsapoti Mheshimiwa Rais katika yale mazuri yote aliyoyafanya katika tasnia ya michezo kwa ujumla wake. Tukaona tuje na knockout ya mama. Lengo kuu ni kumsapoti Mheshimiwa Rais kwa mazuri yote aliyofanya kwenye michezo, lakini pia ni kuleta hamasa katika mchezo huu wa masumbwi. Kwa hiyo wote wa Tanzania tuyafahamu haya. Tarehe 26 mwezi huu wa 12 tutakuwa na wageni wasiopungua 42 kutoka mataifa mbalimbali, ambao hao watakuwepo officials, wale mareferees, waamuzi, kutakuwa na mabondia na wasaidizi wao. Tunategemea kuanzia kesho tarehe 23 kuanza kuwapokea wageni hao pale airport. Kesho siku ya Jumatatu tarehe 23 tutaanza kupokea mabondia pamoja na makocha wao pamoja na waamuzi kupitia pale airport ya Terminal 3. Kesho wataanza kuingia wageni hao na tayari tumejiandaa kwenye kuwapokea wageni hao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatarajia kuwa na bouts 13 na zote 13 ni bouts za kimataifa. Mabondia wetu wa Tanzania wataenda kupambana dhidi na wapinzani kutoka nchi za nje. Bout hizi 13 tuna bout 5 zitakuwa za ubingwa za kugombania mikanda. Mkanda mkubwa kabisa ambao kwa mara ya kwanza Tanzania inakwenda kuhost mkanda huo, WBO. Hii ni ile ya dunia global, sio ni ya dunia global, mkanda ambao ulipiganiwa na mabondia wakubwa tu akiwemo Manny Pacquiao, Tyson Fury, wote hao walipigania mkanda huo. Mafia Boxing Promotion kwa kuona ukubwa wa tukio lenyewe na kwenda kumnyanyua juu Mheshimiwa Rais, kumpa nafasi yake, kumsapoti, tukaona kuna haja kuuleta mkanda huu wa WBO ambapo bondia kutoka Tanzania Yohana Mchanja anakwenda kushindania mkanda huu na bondia kutoka Philippines, na tuna hakika kabisa mkanda huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utabaki katika nchi hii ya Tanzania. Lakini pia tuna mkanda WBC Africa ambapo Ibrahim Mafia anakwenda kuutetea mkanda huu.
Tutakuwa na mkanda WBF kwa mara ya kwanza, Salmin Kasim Mizinga na yeye anakwenda kuupigania mkanda huu, lakini kuna mkanda wa IBA ambapo Saidi Chino Bulldog huyu na yeye anakwenda kuutetea mkanda huu, lakini mkanda wa mwisho na watano ni mkanda wa PST. Kwa hiyo tuna takriban mikanda mitano tarehe 26 pale Superdome Masaki, kwa support ya Mheshimiwa Rais na nguvu ambayo ameiweka katika tasnia ya michezo kwa ujumla wake, tunaamini hatuwezi kumwangusha Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, tunatarajia kwamba mapambano haya yataanza mapema kabisa. Yataanza mapema kuelekea saa 11:30. Saa 11:30, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatarajia bauti ya kwanza ianze ili kujaribu kuchunga muda kulingana na sheria za mchezo huu wa ngumi kwamba mapambano hayatakiwi kuvuka nje ya saa 6. Kwa kuwa tukio linafanyika tarehe 26, likipita nje ya saa 6 manake sio 26 tena, ni 27. Kwa hiyo tunatarajia kuanza mapema ili kujaribu kuulinda huu muda kabla ya saa 6 mapambano yote yawe tayari yashakamilika. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wapenzi wafike mapema kuanzia saa 7 mchana, milango itakuwa iko wazi na tiketi zinapatikana hapa hapa kwenye ukumbi wetu huu. Ukija hapa Magomeni utaipata tiketi yako kwa shilingi 20,000. Ukitaka tiketi ya 100,000 utaipata, lakini kuna zile meza maalum kwa wale wanaotaka ni 1.5 milioni. Njoo ofisini kwetu hapa Magomeni wakati wowote utapata tiketi yako, au unaweza ukaingia kwenye Nilipe app, ingia kule utaweza kuchagua tiketi unayoitaka wewe, au njoo pale Superdome Masaki utaweza kujipatia tiketi yako. Lakini kabla tarehe 26, tarehe 25 kutakuwa na zoezi la kupima uzito la face off kwa ujumla wake, ambalo zoezi hili litafanyika pale Coco Beach mapema kabisa. Kwa hiyo tunawahabarisha pia Watanzania, siku ya tarehe 25 tutakuwa na zoezi la upimaji uzito pale Coco Beach. Kwa hiyo tunaomba wote pia kuweza kuhudhuria, kushiriki katika zoezi hilo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nafikiri haya niliyoeleza yameeleweka vizuri, na kwa kuwa majukumu yako ni mengi kabisa, tunakuomba kwa nafasi hii nikukaribishe na wewe uongee machache ili uweze kuendelea na majukumu mengine. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Mkurugenzi wa Mafia Boxing Promotion ndugu yetu Ali Zayumba na timu yako yote na waandishi wa habari, niwasalimie kwa jina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.